Hello guys, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Leo naenda kuelezea vitu vinavyosababisha keki isiive vizuri ama isitokee vizuri. Makinika nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yangu. Kitu cha kwanza ambacho watu wengi wanakosea ni kupima moto. Mfano, keki umeipima moto temperature ambayo sio, function mode zile ambazo zinatumika moto wa chini au juu ambazo sio, na muda umeweka muda ambao sio, lazima keki itatokea vibaya. Keki ya kawaida inapaswa ipimwe kwa temperature ama nyuzi joto 180 dakika 45. Pia function mode zile ambazo kuna mode ziko kwenye oven unatumia za moto wa chini, sio moto wa juu, moto wa chini. Kwa hiyo sasa ukichanganya katika hivyo vitu ukawa umeweka vitu ambavyo ukiona hujaweka jinsi nilivyotaja hivi vitu vya mwanzoni, basi ujue umekosea kila kitu. Na kuna video ambayo inaelezea jinsi ya kutumia oven, unaweza ukaangalia kwenye video zangu, inaelezea moja kwa moja jinsi ya kuzitumia hizo function mode, hizo temperature na muda. Kitu cha pili ambacho watu wengi wanakosea ni aina ya unga. Aina ya unga kuokea keki, mara nyingi unga mzuri ni PPF, ule wa Azam. Sasa watu unakuta wanatumia unga wa kawaida wa ngano. Ukitumia unga wa ngano wa kawaida, keki haiwezi kutokea vizuri. Ule unga wa ngano tumia tu kwenye vitafunio na vitu vingine, lakini kwenye keki tumia unga PPF kama huu ambao nimekuonyesha kwenye video. Pakiti yake inakuwa kama hiyo, kama hivyo unavyoona. Ukinunua huo unga ndo mzuri sana kwenye kuokea keki. Kitu cha mwisho ambacho naenda kukielezea ni kuto kupreheat oven. Kupreheat ni kitendo cha kuwasha oven kabla hujaweka keki. Keki yoyote utakayotengeneza hakikisha wewe umepreheat oven yako, umeiwasha. Kwa hiyo ndio maana nasemaga huo unaweka dakika 45, ili dakika 15 zikipita ndio unaweka keki yako kwenye oven, ambapo utatumia ndani ya dakika 30 keki yako itakuwa tayari. Kwa hiyo kama hauja preheat oven yako, lazima keki iwe mbaya. Yaani hii ni principle ambayo kila mtu anapaswa awe nayo. Kama ulikuwa labda preheat oven, basi huwa unafanya hivi. Sina neno lake la Kiswahili ndio maana nairudia kuiongelea kama neno la Kiingereza. Lakini kupreheat ni kitendo cha kuwasha oven kabla ya kuweka keki, na utasubiri ndani ya dakika 15 ndio utaweka keki. Kwa hiyo hiyo ni kosa ambalo wengi wanafanya, unakuta kashaweka keki yake kwenye vikopo, anaweka kwenye oven na anawasha hapo hapo. Hiyo hairuhusiwi, hiyo ni mbaya na hairuhusiwi. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa video hii. Naomba niwashukuru kwa kuchukua muda wenu kuangalia video hii na natumaini itakuwa imewasaidia sana. Na kama una maswali yoyote unaweza kuuliza kwenye comment hapo chini. Kama una mapendekezo yoyote, kama una kitu chochote ambacho nataka mimi nielekeze kuhusiana na keki, kuhusiana na oven, naweza nikakutengeneza video yoyote, basi unaweza ukaandika hapo chini kwenye comment. Pia usisahau kulike na kusubscribe katika video hii, na niwatakieni siku njema. Kwaherini.